Kuendelea kufanya yale yaliyonileta katika mkoa huu, lakini dhamira kubwa ni kuendelea kuwajulisha ndugu zetu, marafiki zetu na wasiokuwa marafiki zetu kwa jumla, ndugu zetu wa Afrika waliokuwa ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Nukta tatu muhimu tuliziongea juzi, ningependa kuanza nazo leo katika mazungumzo yangu ya leo. Kwanza ni lazima ujitambue. Wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini? Na hapa nipashereheshe kidogo. Tunalaumu sana mamlaka husika kuwa vijana hawana kazi ya kufanya, na vijana wengi wanapoteza dira kwa sababu hawaelewi kipaji chao au taaluma yao kwa lugha nyingine, au nafasi yao kwa lugha nyingine. Ni vizuri zaidi tukawatambua au tukajitambua ili tuweze kufikia katika malengo. Leo mataifa ya wenzetu yanapiga hatua, wanawekeza kwenye vipaji vya watoto zao, kwenye vipaji vyao. Anakwenda mtu sehemu mbali zaidi na hatimaye anafikia katika malengo mazuri zaidi. Mtu anakuwa technician mzuri wa jambo fulani kwa sababu tokea mwanzo anafundishwa kitu fulani, anakuwa nacho, hatimaye anazeeka nacho na anakuwa na uwezo mzuri wa kukifanya kwa sababu amedumu nacho muda mrefu sana. Watu wengi zaidi wamejaribu kwenda kama vile wanabipu. Leo anafanya kazi hii, kesho anafanya kazi hii, kesho kutwa anafanya kazi hii. Msimuige tajiri fulani kwa kuwa kila biashara ni ya kwake yeye, lakini aliasisi biashara ya kwanza, biashara ile ikawa ni msingi mzuri au ni mzizi imara uliofanya zikazaliwa biashara nyingi, lakini hakudharau biashara yake ya kwanza, hakuiacha biashara yake ya kwanza. Hatimaye leo kila kona barani Afrika watu wanamzungumzia yeye, na kila kona barani Afrika amewaajiri vijana wazuri yeye, na wanafanya kazi kubwa sana ya kilimo na kazi zingine ambazo zipo katika Afrika. Ningependa kutoa wito kwa vijana wa Afrika, sio Tanzania tu, kujifahamu au kujitambua na kuto kukubali kutumika au kushawishika, kwa sababu ukiwa na akili mgando, akili kama matope, unaweza ukatumika. Kama kiongozi mmoja wa kiroho alitupa hadithi ya chura na nge. Chura alikataa kumpa lifti nge kwa sababu anajua tabia za nge ni kumgonga, lakini nge akatengeneza ulaghai mzuri, hatimaye chura akakubali kumbeba nge kwenye mto. Alivyomaliza kutaka kumtua tu kwenye mto ubazi wa pili, nge akamgonga. Chura akalalamika, akamwambia, usinung'unike ndugu yangu, unajua tabia yangu ni namna gani. Naomba ufuatane nami kwa dakika 30 nazoongea nikiwa mkoani Kigoma, nikija kwa kazi maalum, kwa kufanya mambo maalum kwa muda maalum. Baada ya hapo nitarejea katika jiji la Dar es Salaam nikipitia sehemu fulani ili kuzungumza na wadau tofauti tofauti. Na kinachonipa faraja zaidi, ninapopata fursa ya kuongea hata na mgonjwa mmoja, huwa najifunza kitu na ninaona kumbe bado safari haijakamilika, bado safari ni pana zaidi. Kwa nini nimeanza na kujitambua? Leo wenzetu wa kimagharibi wametumia fursa pana zaidi, wametumia udhaifu tuliokuwa nao kuhakikisha tunathamini mali asili zao, tunathamini walivyovitengeneza na kuacha asili zetu na kukumbatia asili zao. Leo nilikuwa naongea na dada mmoja, yeye ananambia kabisa, kwanza alipima, nilimpima mimi mwaka jana akawa negative, lakini kwa sababu anaendelea kuwa na sintofahamu kutokana na hali halisi ya maisha yake jinsi yalivyo na ile madhara, yale madhara yeye kuwa positive, aliendelea kuwa anapima tofauti tofauti. Baada ya miezi kadhaa akanipigia simu, T.R.Msigwa, mimi bado ni mgonjwa. Nikamwambia nakuelewa kuliko unavyofikiria. Hatimaye akaniomba akutane na mimi, nikamwambia Mungu akipenda nitakuja mkoani Kigoma. Na bahati nzuri nimefika salama mkoani Kigoma na hatimaye leo tumeonana naye.
Tukapima kipimo cha kwanza, kipimo hakikuwa vizuri kwa sababu kilikatika ubazi mmoja, ubazi mwingine kikawepo. Akanambia, kaka, tukachukue Unigold. Nikamwambia ninavyofahamu mimi, hata huko makao makuu ukitizama Unigold ambazo ziko huko nazo sio sahihi. Sidhani kama mkoani Kigoma tutapata Unigold safi. Akanambia, kaka, zipo. Nikamwambia hamna neno dadangu, kimbia. Baada ya dakika 10 akaleta, ndio hicho kipimo ambacho nawaonesha. Kipimo cha kwanza kilionyesha positive, kipimo cha pili kimeonyesha negative. Mimi binafsi nikamwambia hata kama ni negative, kwa vipimo hivi sikubaliani navyo kwa sababu vinatoa majibu tofauti tofauti. Kikatoa negative. Swali langu moja nilomuuliza, je, tutambue kipimo ulichokileta baada ya dakika 10 au tutambue kipimo ulichokipima baada ya miezi 6? Akawa hana jibu. Ndio maana nimeanza na maneno ni lazima tujitambue. Tukijitambua tutawatambua wenzetu na hatimaye tutakwenda vizuri zaidi. Unaweza ukaongozwa na unaweza ukajiongoza, lakini dhamira ni kujua ulipotoka ni wapi, wapi ulipo, wapi unaelekea. Kwenye kitabu ninachokiamini mimi kuna mstari mmoja muhimu sana: waulizeni wenye kujua ikiwa ufahamu wako sio rafiki. Waulizeni wenye kuelewa ukiwa uelewa wako sio rafiki. Waulizeni wenye kufahamu ukiwa ufahamu wako sio rafiki. Anakujenga kisaikolojia. Inawezekana katika safari yako ya maisha ukakutana na changamoto, usipati tabu. Huenda kuna mtu ana uwezo mzuri wa kufahamu akakuelimisha vizuri, ukafahamu na ukapiga hatua katika safari yako ya maisha. Nasema kila siku, maisha ni pale ulipoanza, kwa maana ulipozaliwa na ukaanza kupiga dede, kutembea, unaanguka, hatimaye ukaanza kutembea, hatimaye ukakimbia. Ndio maana wazee wa zamani waliwahi kusema, aliokaa ni bora kuliko aliosimama, aliosimama ni bora kuliko aliotembea, aliotembea ni bora kuliko anaokimbia. Ni maneno ya hekima kubwa waliotumia wazee wetu kipindi hicho ambacho sisi bado hatujajitambua ni wakina nani, na hatimaye sasa tunajijua ni wakina nani. Dhamira ya mazungumzo yangu ya leo ni kuwasihi binadamu wenzangu waliokuwa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Mwanadamu ni jinsia. Sio kila mwanadamu anatakiwa kupewa 100%. Lazima upate fursa ya kutumia maarifa yako kuweza kumsikiliza mtu na ukajua kwa nini huyu anaongea jambo fulani. Huenda anaongea kwa mihemko, huenda anaongea kwa sababu fulani anaongea, huenda anaongea anajua alichokiongea na anafanya anachojua. Ninakupeleka kwenye dawa ya 4A9 na kirutubisho cha 4A5. Dhamira yetu tunaisema wazi kabisa, tunajua historia. Ukisoma kisa cha Yusufu kinakupa picha pana zaidi. Yusufu ndugu zake ndio walifanya mikakati ya kumuua Yusufu. Miaka 12 aliyokuwa nayo Yusufu ilishindwa kumfanya ashindwe kudhibiti taarifa aliyokuwa nazo, baada ya baba yake kumwambia hii ni neema kubwa, usiwaambie ndugu zako. Maana yake nini? Tulikuwa tunaeleweshwa ni vitu gani vya kusema, vitu gani usiseme, kwa sababu unaweza ukawaambia watu wakawa ni moja ya sababu ya kufanya wewe upoteze dira katika safari yako ya maisha. Ndio kisa kile cha Yusufu kilivyoletwa kwa mtazamo wangu mimi. Sizungumzi ya mtu mwingine, nazungumza uelewa wangu, nazungumza namna ninavyofanya kazi ya 4A9. Tunaweza tukasema tunayajua, tukafanya tunachojua, tukapata uadui mkubwa sana, lakini dhamira ni nini? Tunakufanya usikatishe tamaa, usikatishwe tamaa na kile tunachokifanya au unachokifanya, kwa sababu Mungu yupo. Ndio maana Yusuf na vitimbwi vyote alivyofanyiwa na ndugu zake, lakini Mungu alimuhifadhi na hatimaye Yusuf akawa ni msaada mkubwa kwa ndugu zake barani katika mji waliokuwa wanaishi. Unaweza usinifahamu naelekea wapi, unaweza usinifahamu dhamira yangu ni nini, lakini lazima ufahamu siku zote tunavyopata fursa ya kuzungumza, lengo letu ni kuizungumzia 4A9, kusahihisha yanayotokea kwa watu wanaotumia 4A9, lakini kuelimisha watu wajue faida ya 4A9 na watumie 4A9 kwa safari ya maisha yao.
Hili ndio jambo muhimu ambalo limenifanya leo niko hapa nikiweza kuzungumza haya machache katika safari ya maisha yetu. Ni vizuri ukawa una uwezo wa kupima kiasi, kujua hili liko vipi na hili liko vipi, lakini kubwa zaidi uweze kufahamu wapi ulipotoka na ulipo wapi unaelekea. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo, nikiwa bado katika ziara yangu fupi au ndefu kidogo mkoani Kigoma. Hili ni jambo muhimu sana ambalo ningependa kuzungumza katika siku ya leo. Nitajitahidi sana niweze kumaliza dakika zangu 30 katika siku ya leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atavyoniwezesha kumaliza dakika hii. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, lakini jambo la pili ningependa kukumbusha matumizi sahihi ya 4A9. Ni vizuri ukanywa maji lita 1. Hili ni jambo zuri kabisa. Lakini jambo la pili ni lazima ukanywa Chamin Tea asubuhi saa 1, lakini saa 2 ukatumia 4A9, saa 3 ukatumia kirutubisho cha 4A5. Tumekuwa tukizungumza faida za kirutubisho cha 4A5, ni namna gani unaondoa wingu au mzigo uliokuwa ndani ya damu na hatimaye ukapata jawabu zuri zaidi. Lakini je, ni grupu gani linawahi kupata mafanikio na ni kwa sababu gani? Na kwa nini grupu lingine halipati mafanikio? Ni kwa sababu gani? Njia ipi tufanye ili tufikie grupu zote zinapata mafanikio kwenye muda mchache mno? Ndio maana naendelea na tafiti zangu, na muda si mrefu tutaanza kuanzia tarehe 2 au 3 kuendelea na kutoa majawabu kwa watu ambao sasa tumejaribu kuwapeleka kwenye hatua nyingine baada ya kutumia matumizi ambayo sio sahihi ili tuweze kupata jawabu. Tulitoa watu 15 kwa sababu hatuna desturi ya kuandika barua kuomba msaada kwa watu wengine au makampuni au taasisi nyingine ili tuweze kukamilisha tafiti zetu. Tunakwenda kutokana na kile kidogo tulichokuwa nacho ili tuweze kufikia katika lengo ambalo sisi tunakusudia. Hatimaye tumeanza na watu 15 ambao ndio ilikuwa nguvu yetu na kumaliza zoezi letu. Lakini bahati mbaya au nzuri, watu wengi wanaendelea kuniuliza na kuniomba, T.R.Msigwa, ni vizuri nami nikaingia ili aweze kuondokana na adha ya mistari miwili, aweze kuondokana na adha ya kula karanga muda mrefu. Haimaanishi hata kidogo kuwa kile tulichokuwa tunakifanya hakina tija ya kutosha. Mi bado naamini na nitasimama pale kuona tulichokifanya kinatosha, hata kama tungechukua miaka 5 au 2, bado tunawashinda watu waliosema wamesoma kuliko wengine. Mtu anatumia dawa takriban miaka 30, miaka 40, bado anakula dawa na bado tunaambiwa ufumbuzi hakuna, isipokuwa tunaanza kuambiwa baada ya miaka kadhaa dawa itapatikana. Lakini mataifa mengine wamehama kutoka kwenye kumeza karanga, sasa wanatumia sindano ili ukae miezi 3 upumzike kula karanga. Sindano ile itaanza kufanya kazi kwa muda huo wote huo wa kipindi cha miezi 3, na hatimaye ufikie katika lengo ambalo sisi tunakusudia au wao wanakusudia. Dhamira ni kumfanya mtu awe imara zaidi, aondokane na changamoto alizokuwa nazo, ili ile aibu au ile adha ambayo inatumika kwenda kwenye dirisha la kupokea karanga liweze kuondoka. Lakini sisi tunasema hapana. Nawashukuru sasa wale waliokuwa wapingaji wakubwa wamekuwa marafiki zangu, hata kama nilihusiwa na mwalimu wangu mmoja ananiambia, T.R.Msigwa, sio kila wito ni mzuri. Mtu anaweza akakuita kwa taswira nzuri, kumbe nafsi yake imejaa chuki na uadui mpana zaidi kwa kuweza kuangamiza. Jaribu kutafakari kila wito unaoitwa, utafakari kwa kina ndio uweze kutoa majibu ya kuitika wito huo au kuto kuitika wito huo. Nitajitahidi kama Mungu ataniwezesha, naamini ataniwezesha. Nitajitahidi kwa uwezo wa Mungu nitumie siku mbili hizi, kesho Jumapili na Jumatatu, kupata watu wengine 15 ili niweze kuona hawa ambao hawakubahatika na wabahatike, tuendelee kukusanya maoni. Sasa tunatoka kwenye hatua ya kwanza, tunakwenda hatua ya pili zaidi. Tunajitahidi kama sio ndani nje, tutumie vyombo vikubwa zaidi vitavyopeleka taarifa yetu mbali zaidi. Leo WHO wanakutana na India. India imedhamini jambo hilo nchini kwao ili kuwezesha tiba asili kuwa na nguvu zaidi duniani. Asilimia ya dunia nzima, asilimia 80 kwa mujibu wa taarifa hiyo, wanatumia tiba asili. Ni wajibu wangu kusema kuwa kuna kila sababu ya kuwakumbusha binadamu wenzetu waweze kutumia tiba bora inayoweza kuwaondolea matatizo yao ambao haina kemiko yoyote katika mwili na mwili ukabaki salama. Tatizo ni moja tu, kujitambua na kuwatambua ndio tatizo kubwa lililokuwepo katika bara la Afrika. Watu wa propaganda wanaolishwa na watu wa kimagharibi wanatumia nguvu kubwa kuhakikisha wanawabana watu wenye taaluma kuwazidi ili wao waendelee kuwa mbele zaidi, ndugu zao na Waafrika wenzao wawe nyuma. Lakini Tanzania tumepiga hatua nzuri zaidi, na mwezi huu nafikiri kuna sherehe ya tiba Mwafrika ambayo kilele chake ni siku 31. Ni matumaini yangu kila mwaka tunaposherekea, kama sio hapa taifa lingine, maana yake tunazidi kuitambua tiba asili yetu, mila zetu, tamaduni zetu. Ndio njia pekee zinaweza zikabadilisha utamaduni wetu na mila zetu kuliko kutegemea mawazo ya watu wa kimagharibi, mawazo ya watu wengine, ndoto za watu wengine. Nitakushangaa zaidi kama bado hujatumia 4A9, lakini wajibu wangu kama T.R.Msigwa ni kuendelea kukuelimisha, kukuhamasisha, kukuonesha njia nzuri ni ipi, uache njia mbaya. Hata dini zilivyokuja, kuna njia mbili. Kuna njia ambayo ya maovu na kuna njia ambayo ya mema. Maana yake wako watu maalumu wa dini wanaokuelekeza kuacha mambo mabaya na kuelekeza kufanya mambo mema. Wajibu wetu ni kukuonesha ubora wa 4A9, faida yake, ili uachane na kula vitu ambavyo havina faida katika mwili wako, uendelee kumtafuta T.R.Msigwa uweze kufurahia maisha yako na kila kitu kiende vizuri zaidi. Kuna ndugu yangu mmoja Amerika amenitumia kipimo leo namna ya viral load inavyomchanganya. Nikamwambia nikipata fursa nitalijibu hilo kwenye mazungumzo yangu ya leo. Ushauri wangu kwa wagonjwa wanaokula karanga, tumieni akili ya ziada kujua taarifa sahihi ya afya yenu ikoje. Sasa hizi safari hii umeletwa mpango maalum. Mimi nafikiri una nia njema, lakini wewe una busara zaidi. Unaweza ukautizama mtazamo huo au njia hizo ukajua ukweli uko wapi na ukachukua hatua ipi. Sasa hivi sio kujiandikisha tu na mjumbe na kadhalika. Sasa hivi unaweka kidole chako, maana yake popote utapokuwepo taarifa yako itakuwepo. Maana yake nini? Ninavyoelewa mimi, lakini sikushawishi ufate uelewa wangu, hapana. Ni mtazamo wako. Mtazamo wangu naamini hata kama utakwenda kwa mtu itikadi yake ukiwa positive huwezi kuwa negative. Tafsiri yake akigusa kwenye mtandao akiona taarifa yako bado atakwambia wewe ni positive. Maana yake anayekwambia negative atapata upinzani wa anayekwambia ni positive. Kwa hiyo lazima ulijue hilo na ulizingatie hilo. Hatukushawishi chochote juu ya hilo, lakini kama una matumizi sahihi au una akili mgando, ni lazima utajua nini cha kufanya uweze kufikia katika lengo ambalo kwako ni zuri zaidi, ili uwe na amani katika safari ya maisha yako. Nikualike kutembelea mtandao wa YouTube. Ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, ni vyema zaidi. Unaweza kuona ni namna gani watu tofauti tofauti wameweza kupata tija ya kutosha kuondokana na dhiki waliokuwa nayo na wanafurahia maisha mapya na afya bora baada ya kutumia 4A9. Hili ni jambo zuri zaidi ambalo tunapenda kulisema kila tunapopata fursa ya kulizungumza. Ni wakati wako kutumia 0752 81 90 47. Ni wakati wako kutumia 0752 81 90 47 ili uweze kuona namna gani watu tofauti tofauti wanapata tija ya kutosha, na watu wengi walivyokuwa na imani na T.R.Msigwa hawataki kupima kwa vijana wetu.
Sasa wanasema tutaendelea kukusubiri ili tuweze kupima na tuweze kupata tafsiri sahihi au maoni au ushauri kutokana na vipimo jinsi vilivyo. Angalizo, nina vijana kweli ofisini ambao tunasaidiana nao kazi, lakini bado hawajafikia sehemu ya kuwaruhusu kuwa wanaweza wakashauri kutokana na changamoto zinazomkuta mgonjwa. Kipindi cha leo tutaweka audio fupi sana ambayo nimeletewa, umsikilize mtu anavyoeleza matumizi ya 4A9 anavyotumia, ili uweze kuona namna gani baadhi ya watu uelewa ni changamoto. Kwa hiyo kuna ulazima mkubwa sana kuendelea kutoa semina, kuelimisha ili watu waweze kujua matumizi sahihi ni yapi, ili watumie waweze kupata tija. Waswahili wana msemo wao, kila mbamba ngoma huvutia kwake. Sisemi kwa maana hiyo, ninasema kwa dhati, kwa sababu kuishi kwa kudhani hautofanya sawa. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Ukiishi kwa kujua unachofanya na kufanya unachojua, utakwenda mbali zaidi, kwa sababu utakuwa na uhakika na kile ambacho wewe unakifanya. Hata tukitumia dozi tatu tukapata nusu ya kazi tulioifanya, maana yake bado tunastahiki kuwa dawa hiyo ndio inatakiwa iwe inatumika kwenye hospitali zote za Tanzania, kwa sababu dawa zilizokuwepo hazina ubora huo wala ufanisi wa namna hiyo. Lakini kubwa zaidi, changamoto ya maradhi yanayokukabili katika mwili yote yatapata nafuu, kitayobaki kwako ni changamoto ya mistari miwili tu. Sasa tunatafakari ni namna gani tunaweza kuondoa hapo. Kuna watu watatu ambao ni moja ya chachu ya mimi kuja kuendelea na shughuli zangu katika mkoa wa Kigoma. Mmoja yuko Tanga, na nilivyomueleza aliniambia muda kadhaa nitafanya hivyo, na akafanya hivyo, na sisi jana tukamsafirishia, na bado natafakari kesho nikiwa bajeti itaniruhusu, na tutafanya hivyo na hatimaye tutawamalizia hao. Baada ya hapo tutaendelea na shughuli zetu. Kama tutamuona mtu amekwama, anatumia kwa ufanisi, tunalazimika kufanya kila linalowezekana ili na yeye apate mafanikio na aweze kurudia katika hali mpya. Tunakwenda kwenye utaratibu. Tumesogea, lengo letu tufike tuanze kutoa ripoti ya watu 500. Tutaanza kueleza kwa kina, ndio maana tukaweka namba. Grupu fulani, watu namba fulani walipata mafanikio kwa muda fulani. Grupu namba fulani kwa namba fulani walipata mafanikio kiasi fulani, ili tuweze kukaa kwenye chombo kama TV na tuweze kutoa takwimu hiyo ili kuwasaidia wale wanaodhani wamesoma kuliko wengine, ili waweze kujua kumbe Afrika kuna watu wanaofahamu mpana. Tatizo ni vitu vitatu vinavyoigharimu Afrika. Afrika inashindwa kwenda vizuri ni kwa sababu ya mambo matatu, kwa mtazamo wangu, si mtazamo wako, ni mtazamo wangu mimi kama T.R.Msigwa. Jambo la kwanza, mtazamo hafifu, uwezo wa kuona changamoto. Asilimia kubwa nakutana nao mimi, hata ukimsikiliza unapata tabu, yani unaona wakati mgumu sana kumsikiliza mtu ambaye yeye anajinasibu amemaliza chuo na amefanikiwa kwa masomo aliyosoma. Baadhi yao niliokutana nao mimi ni kiasi kwamba wananifanya wakati mwingine mnamsikiliza mtu unabana pua kwa upuuzi anaozungumza. Kwa hiyo tutakuwa na kila sababu ya kuweza kuyafanya hayo kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni nimesema uelewa kuwa hafifu, mtazamo kuwa hafifu. Hii inaifanya Afrika endelea kuwa hapa tulipo leo, yaani maarifa, uwezo wa maarifa kuwa hafifu zaidi. Lakini anaweza kawa na shahada kubwa, lakini uelewa wake ni hafifu mno. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, roho mbaya. Badala ya kujifunza, ya kumwita mwenzako uweze kushirikiana naye au muombe akuelekeze ili ufikie katika lengo na wewe usimame, wewe unafikiria njia bora ni kumkwamisha au kumfanya asije akaendelea kwa sababu atakuwa maarufu kuliko wewe. Hili ni jambo la pili linaifanya Afrika kuendelea kuwa hapa tulipo leo. Nilikuwa namchekesha mtu mmoja juzi, namwambia ufahamu wa Waafrika na ufahamu wa China kwa kasumba hii ya umeme katika kila mara, unafikiri bora ni upi? Akanambia kwa nini? Nikasema bila Wachina kutuletea simu zenye tochi kiasi hichi ambao tuko tunagiza, hatutoona shuka na hatutoona kwenye kitanda kuna kitu gani. Njia pekee ni kutumia mawazo kina, ndio tunaweza kuwasha, kutumia taa na tukaweza kuona. Na sasa na yake elimu za Afrika zimeshindwa sehemu nzuri za, ndio maana kila tunachokitumia cha kisasa, hata simu unarekodia, wametengeneza watoto wa China, na tuna watoto wengi Tanzania, na kila mwaka maliza vyuo, lakini hawana cha kufanya kwa sababu walichokuwa nacho hauwezi ukakibirisha kuwa ni moja ya kazi inayoweza ikakuletea tija baada ya kutoka katika masomo yako. Cha mwisho kinachotufanya Afrika tuwe hapa tulipo, nitakisema lakini niishie hapa kusema ni roho mbaya na mtazamo dhaifu ndio inaifanya Afrika kuendelea kuwa hapa tulipo leo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nazungumza mambo mengi kwa sababu kuu moja tu. Usishangae wakasema T.R.Msigwa vipi unakuwa mwanasiasa? Hapana. Unapozungumzia 4A9, unapozungumzia Chamin T, ni kama nilikuwa namsikiliza kijana mmoja akieleza namna gani anazungumzia faraja. Kuna dawa na mimi naweza nikaidhamini dawa hiyo, bado naendelea kuitazama, nitaendelea kuitazama kwa upana, naweza nikaisponsa dawa hiyo kwa sababu watu wengi wanakosa matumaini katika safari yao ya maisha. Anarudi nyumbani, msongo wa mawazo unampelekea kushindwa kuwa madhubuti kwenye uwezo wa kulala kwenye kitanda kikubwa. Maana yake anashindwa kufanya hivyo kwa sababu msongo wa maisha umekuwa ni mzito katika kichwa chake, na aliyokuwa naye karibu, kwa maana mke au mpenzi wake, anashindwa kulielewa hilo, na hatimaye ndani kunaingia migogoro na kunashindwa kuwa na maelewano. Lakini kwa sababu bado tunamsikiliza aliovumbua faraja, kwa maana kuleta matumaini mapya kwenye ushirikiano wa baina ya mwanaume na mwanamke katika maisha ya kifamilia, bado tuna kila sababu ya kumsikiliza kwa umakini na kumpa fursa ili aweze kufikia katika lengo, na hatimaye siku moja kwenye mtandao wake wawe watu 5,000, 6,000, 7,000, ili dunia imtambue na aweze kuwapa tija kubwa. Kwa mfano Arabuni, mimi nakwenda sana katika mataifa ya Kiarabu, nikiona yuko makini na anatambua na kujitambua, nitafanya udhamini huo kwenda kuwasaidia watu kutokana na kula vyakula ambavyo sivyo. Kwa mfano Uturuki, mimi nimealikwa Uturuki kupeleka dawa za asili Uturuki, na Waturuki wanapata madhara makubwa ya sukari kutokana na vyakula vyao vile wanavyokula. Asilimia kubwa ya watoto wa Kituruki wanasumbuliwa sana na ugonjwa wa kisukari. Wamenialika, nikamwambia kwa sasa bado natengeneza mfumo wangu, ukikamilika naweza kuja au nikamtuma mtu. Nikimuona kijana huyu kama yuko makini, anajitambua kwa maana ya bidii ya kazi anayofanya, tutampa fursa hiyo ya kwenda Uturuki ili akafanye kazi nzuri katika taifa la Uturuki kwa kuwasaidia vijana wa Kiuturuki ili kuwa madhubuti. Taifa la Uturuki na zaidi ya watu milioni 60, lakini watu 10,000 tu ndio watu wana changamoto ya VVU. Na hata dada zetu wanaokwenda kujiuza wakigundulika wana tatizo hilo, wanapigwa sindano inawapeleka makaburini mapema zaidi. Habari hizi za taifa lile tayari niko nazo kwa ukaribu zaidi kama mataifa mengine nilokuwa nayo, lakini hatutaki kumtangaza mtu kama tulivyomtangaza kijana mwenzetu ambao tulimpeleka katika taifa la Burundi, ameshindwa kuwa mwadilifu na hatimaye naulizwa mimi wakati kule nimeshampeleka mtu. Kikubwa ni kujitambua na kutambua unachofanya ni kitu gani. Zamani au kipindi kilichopita, mtu akionekana anazungumzia dawa asili au tiba asili, anaonekana ni mtu wa kwenda shule, anaonekana mtu kapitwa na wakati. Sasa hivi hata maprofesa wanakimbia kuja kwenye tiba asili kwa sababu kutokana na taaluma zao wameshindwa kuwa na jawabu ya kile walichofanya. Ukimtizama profesa alichovumbua ni dawa ya tangawizi na kitu kingine, lakini si uasilia, na kuiba taaluma za watu na kujifanya wao ndio wanazijua kuliko watu wengine. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyasema haya kwa muda huu, lakini vile vile niendelee kuwashukuru wote mnaoniombea. Mungu atawalipa, sina cha kuwalipa, lakini nivumilieni, nakamilisha mambo machache ya jambo ninalolifanya katika mkoa wa Kigoma.
Baada ya hapo tutakutana katika kliniki yetu, lakini dhamira yetu ni kuwa na hospitali hii. Naisema wazi, nimetoa kile kisa cha Yusuf, lakini sisi tunaamini tunaendelea kumtegemea Mungu. Mungu atatuhifadhi na atulinda, na hatimaye tutafika katika lengo ambalo tunakusudia. Usikose kuwasiliana nami kwa kujibu maswali yako, lakini sasa tunataka tuhame kutoka kujibu maswali ya mwezi kupitia mitandao ya kijamii. Tunataka tuongeze TV angalau mbili au moja, wawe pale wanasikiliza tunavyojibu maswali Tanzania nzima, wapate fursa ya kuweza kuuliza na kujibiwa. Ndio tumekuja kujipanga juu ya hilo, na baada ya hilo tunakwenda kulifanya hilo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu.